Halmashauri ya Bumbuli inaweza kawa ni jina geni kwako kuliko kiambiwa jimbo la Bumbuli, kwa sababu ndio jimbo ambalo limekuwa maarufu kutokana na mbunge aliyopo hapa ambaye ni waziri wa nishati Mheshimiwa January Makamba. Lakini fahamu kwamba hii ni halmashauri ambayo imegawanywa kutoka kwenye halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Ni halmashauri mpya kabisa, ilikuwa na changamoto ya uwepo wa majengo ya halmashauri. Kupitia ziara hii ya mkuu wa wilaya ya Lushoto Mheshimiwa Kalisti Lazaro, ambaye yeye ameiita kwamba mama anaopiga mwingi na amefungua pochi yake, anaonyesha namna ambavyo pochi hiyo imefungua zaidi ya bilioni 4, kwa maana ya bilioni 4.2 kwa ajili ya kujenga jengo hili ambalo linabakia kuwa historia kwa wakazi wa Bumbuli, kwa mara ya kwanza kuwa na jengo lenye hadhi yake. Halmashauri nzima hakuna jengo kama hili kwa muonekano na kwa aina ya ofisi ambazo zitakuwepo hapa. Tuko naye kwenye ziara ambaye yeye anaeleza kwa namna ambavyo serikali imeamua kutatua changamoto hii ya kutafuta eneo hili na kujenga jengo hili.
Naitwa Kalisti Lazaro, mkuu wa wilaya ya Lushoto. Muda huu tuko kwenye mradi wetu wa kimkakati, tuseme mradi mkuu wa fedha nyingi katika halmashauri ya Bumbuli. Huu ni mradi wa jengo la utawala. Halmashauri ya Bumbuli tangu imegawanywa kutoka halmashauri ya Lushoto, shughuli zote za wakuu wa idara zinafanyika kwenye makazi yao wanayoishi. Kuna nyumba za watumishi kwenye makao makuu ya Bumbuli pale. Kwa hiyo zile nyumba zao wakazigeuza ziwe ofisi. Baraza la madiwani na vikao vyote vya kamati za kudumu za halmashauri wanafanyia kwenye ukumbi wa shule ya sekondari ya Soni. Kwa hiyo sasa baada ya halmashauri kugawanywa, serikali ikaleta fedha hapa. Mradi huu ni wa bilioni 4.2, na kama unavyoona ina maana jengo hili likiwa tayari, zile nyumba ambazo wanazitumia kama ofisi zitakuwa sasa ni nyumba za kuishi watumishi. Tutakuwa tume save purpose mbili. Ya kwanza, watumishi watakuwa pata nyumba zao za kuishi badala ya kuwa ofisi, lakini la pili watakuwa pata ofisi bora. Lakini sio ofisi bora tu, hapa umeona kuna uwekezaji wa aina mbili. Kuna hii floor ya chini hapa underground imeshachukuliwa na benki ambao sasa ni mapato kwa halmashauri ya Bumbuli. Kwa hiyo watakuwa ni moja wa mpangaji wao mkuu. Lakini umeona floor ya kwanza pale kuna ukumbi ambao utawekewa uwekezaji wa hoteli. Kwa hiyo utakuwa na restaurant nzuri hapa, kwa maana wananchi watakao kuwa wanatembelea Bumbuli, wafanyabiashara wa mbao, wa chai, watakuja kunywa kula chakula sehemu safi na salama. Lakini vile vile itaserve kama ofisi nyumba, kama usikia hapa ndani kuna ofisi 72 ambapo hata ukiweka watumishi wote wakuu wa idara wote hapa hawezi kumaliza hili jengo. Kwa hiyo tutaweka ofisi za wanasheria wale wanaotaka ofisi za wakili, ma NGOs zinazotaka ofisi halmashauri. Kwa hiyo ni kama ofisi at the same time ni kitega uchumi vile vile kuongezea mapato halmashauri. Sisi wilaya ya Lushoto tuko very serious na wakandarasi wanaoletwa. Kama ulivyosikia taarifa, mkandarasi wa kwanza alianza jengo hili, tulimfukuza kabla mwaka haujaisha. Ikabidi tumpe kampuni ya Suma JKT ambayo ni kampuni ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Na kama unavyojua jeshi ni wazalendo. Hata unavyoangalia ubora wa hili jengo kweli inaonyesha inajengwa na Jeshi la Wananchi, kampuni ya Jeshi la Wananchi Suma JKT. Kwa hiyo kuwa serious na kuhakikisha unakuwa karibu kwenye usimamizi, na pale unapoona dosari kuchukua hatua, hata kumuondoa huyu mkandarasi wa kwanza ni maamuzi magumu. Kwanza nichukue nafasi hii niseme kama taratibu zitaruhusu majengo kama haya ije ifunguliwe na Mheshimiwa Rais mwenyewe, kwa sababu hili jengo ni ndio jengo ambalo limeweka historia ya uongozi wa Rais Samia Suluhu kwa mwaka huu wa kwanza, kwa sababu jengo kama usikia ni imedisainiwa siku nyingi, lakini fedha ilikuwa haijaja. Hapa napoongea fedha zote ziko kwenye akaunti ya halmashauri. Kwa hiyo mimi natamani siku ikiisha Mheshimiwa Rais aje alizindue na tuweke kibao chake pale, iwe kumbukumbu ya kudumu ya maisha yake na wanabumbuli kwamba katika awamu ya Mheshimiwa Rais Samia jengo la bilioni 4.2 limejengwa kwa ubora na jeshi letu, na sasa amelizindua, jina lake litabaki hapo kama signature yake ya kudumu.
Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point.
Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. T.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0787 944 646 au 0713 781 385.
Kupitia.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.